Moja ya kitu muhimu sana kwenye maisha yako ni maamuzi unayofanya kila siku. Ukweli ni kwamba hapo ulipo leo ni matokeo ya maamuzi ambayo uliyafanya jana, na kule ambako utajikuta kesho ni matokeo ya maamuzi ambayo unayafanya leo. Kitu ambacho unatakiwa kujua ni kwamba uwezo wa kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako unaweza ukaujenga. Na watu wengi sana wamejutia maisha yao kwa sababu walifanya maamuzi ambayo sio sahihi. Na wataalamu wa mambo wanasema, walitoa takwimu katika gazeti la Huffington Post la kule Uingereza la mwaka 2011. Walitoa takwimu wakasema katika maisha ya mtu anapozaliwa, pale anapoanza kuwa mtu mzima na kupata akili na kufanya maamuzi mpaka anakuja kufariki, anakuwa amefanya jumla ya maamuzi 773,618. Lakini katika maamuzi hayo, maamuzi 143,362 yanakuwa ni maamuzi ya majuto. Kwa maneno mengine, kuna watu wanajutia mambo mengi sana katika maisha yao. Hata wewe inawezekana leo kuna maamuzi fulani fulani ambayo unajutia. Lakini mtaalamu wa mambo ya management anaitwa Peter Drucker alifanya utafiti ambao pia unalingana kabisa na utafiti uliofanyika na chuo kikuu cha Columbia. Walisema kwamba kwa wastani mtu anafanya maamuzi 35,000 kila siku za maisha yake. 35,000 kila siku za maisha yake. Maamuzi mengine hata uyafikiri mara mbili mbili. Hapa tunazungumza maamuzi ya kila aina ambayo unayafanya katika maisha yako. Kuanzia uende wapi, ufanye nini, umpigie nani, umtafute nani. Lakini katika hayo kuna maamuzi 70 kila siku unayafanya ya msingi ambayo yanaweza yakaathiri maisha yako. Sasa kuna hatua ambazo unaweza ukafanya maamuzi sahihi. Ndizo ambazo nataka leo nikufundishe. Hatua 5 za kufanya maamuzi sahihi katika maisha yako wakati wote na mahali popote unapojikuta unahitaji kufanya maamuzi. Hatua ya kwanza kabisa tunasema define the problem. Elezea tatizo hasa ni nini. Watu wengi sana unakuta wanapokutana na changamoto katika maisha wanaanza kuchukua hatua kabla ya kujua tatizo halisi ni nini. Na hapa kuna kitu cha kitaalamu ambacho unaweza ukakitumia kinaitwa root cause analysis. Unajaribu kutafuta chanzo, mzizi tunasema. Umeshasikia kwa Kiswahili tunasemaga tutakata mzizi wa fitna. Tafsiri yake ni kwamba tutatafuta tatizo halisi ambayo tukishughulika nalo, tatizo lote ambalo tunaliona kwa huku nje limekwisha kabisa. Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba unapojikuta katika matatizo, jiulize, hivi hapa tatizo halisi ni nini? Kwa mfano, inawezekana wewe una madeni leo, inawezekana pia huna pesa leo, lakini tatizo halisi ni nini? Tatizo halisi unaweza kukuta ni matumizi mabaya ya pesa zako. Tatizo unaweza kukuta ni unanunua vitu bila mpangilio. Tatizo unaweza kukuta ni kwamba kazi unayofanya haikulipi vizuri. Kwa hiyo ukishajua tatizo halisi ni nini, utashughulika na tatizo hilo. Usipolijua hautashughulika na kitu halisi. Matokeo yake utakuwa unafanya mark time, unajaribu kushughulika lakini hakuna matokeo yanaonekana. Jambo la pili ambalo unatakiwa kulifanya unaposhughulika, unapojaribu kufanya maamuzi sahihi kwenye maisha yako, tunasema analyze the situation. Jaribu kufanya upembuzi, jaribu kufanya kuchambua lile tatizo. Umeshasikia wajenga barabara au wahandisi wengi sana wanasemaga tunafanya upembuzi yakinifu. Tafsiri yake nini? Wanataka kujua uhalisia wa mambo mbalimbali ambayo yanajumuisha katika lile tatizo ambalo wanalo. Kwa hapa tunajaribu kuangalia hivi tatizo limeanza lini? Tatizo hili limechangiwa na mambo gani? Pengine nilikuwa na nani mpaka tatizo hili likatokea? Wakati mwingine unaangalia athari za tatizo hili ni lipi? Na wakati mwingine unajiuliza taarifa gani ambazo nahitaji ili kutatua tatizo hili. Kwa hiyo kitu cha msingi ambacho unatakiwa kuzingatia ni kwamba jaribu kuchambua lile tatizo, jaribu kuangalia vitu mbalimbali vinavyohusiana na lile tatizo. Kwa sababu wakati mwingine unakuta kutatua tatizo ni kubadilisha tu maisha unayoishi. Wakati mwingine kutatua tatizo ni kuondoa mtu fulani katika maisha yako. Wakati mwingine kuondoa tatizo ni kubadilisha tu namna unavyofanya. Wakati mwingine kuondoa tatizo ni kuongea na mtu tu, tatizo limeisha. Kwa hiyo jiulize, nafanya upembuzi yakini, fanya uchambuzi wa kina kujua kuhusiana na mapana ya lile tatizo. Hatua tatu ambayo unatakiwa kuifanya, tunasema develop alternative solutions. Jaribu kuangalia suluhisho mbalimbali ambazo unaweza ukazipata kwenye lile tatizo. Kila tatizo kuna njia mbalimbali za kutatua. Ukiwa kwenye changamoto ya kifedha unaweza ukaamua kwenda kukopa, lakini ukiamua kwenda kukopa inawezekana ukakopa SACCOS kwenye vikoba vyako, ukakopa kwa mtu tu rafiki yako, ukakopa kazini, ukachukua salary advance, mshahara wako, sehemu mshahara wako, ukaenda benki kukopa. Kwa hiyo hizo ni alternative, ni vitu mbalimbali ambavyo unaweza ukawa uko kwenye tatizo la kifedha, unasema mimi sikopi kokote, nitauza pengine gari yangu au nitauza kiwanja nilicho nacho. Kwa hiyo jaribu kuangalia ni vitu gani unaweza ukavifanya vikakutoa kwenye tatizo. Kwa hiyo unasema tatizo nilionalo ni hili. Kwa hiyo unaandika, naweza nikafanya 1, 2, 3. Ukishapata suluhu, kwa sababu hakuna njia moja ya kutatua tatizo. Na watu wengi unakuta wanatumia solution fulani kutatua tatizo, lakini baadaye wanagundua kulikuwa kuna solution rahisi zaidi kutatua lile tatizo. Kwa hiyo jaribu kuorodhesha ni mambo gani unaweza ukayafanya ili kutatua tatizo ambalo linakukabili, alternative solutions. Ya nne tunasema choose the best alternative. Jaribu kuchagua Lile chaguo au kile kitu ambacho unahisi ndio the best kitakachotatua tatizo lako. Na hapa tunaangalia vitu kadhaa. Unaweza ukaangalia risk, hatari iliyoko katika ile solution uliyochukua. Unaweza ukaangalia muda, pengine unaweza ukakuta solution ni nzuri uliyoipata, lakini inahitaji muda mrefu sana na huwezi kuipata. Au pengine ujuzi, pengine unaweza ukaangalia kwa ni ujuzi gani ambao unahitaji pia kutatua ile tatizo. Lakini kitu cha msingi, chagua solution ambayo ni rahisi na nzuri kwako, ambayo inakupa majawabu ambayo unayataka. Na cha mwisho kabisa tunasema act. Fanyia kazi kile ambacho umesha. Kuna watu ambao wamepitia hatua hizi zote na wamepata kabisa, wameshajua mimi solution ya hapa ni kutafuta kazi nyingine, mimi solution ya hapa ni kuondoka, mimi solution ya hapa ni kufanya kitu fulani, lakini hawafanyii kazi. Kwa cha mwisho kabisa tunasema fanyia kazi ile suluhisho uliyopata, fanyia kazi ile maamuzi uliyopata, anza kufanyia kazi. Na kama hujafanya kazi, anza leo kufanyia kazi kile ulichoamua kukifanya. Kumbuka maamuzi yako yanaweza kadetermine utafika wapi. Tunasema the quality of your decisions determines the quality of your life. Ubora wa maamuzi yako ndio utakaojulisha ubora wa maisha yako. Hebu niambie hapo chini kwenye comment, niandikie pengine katika hiki ambacho nimejifunza leo, kuna maamuzi gani ambayo unafikiri yatakufaa sana kwenye kutumia hatua hizi ili upate uamuzi sahihi. See you at the top.